Bado tunaendelea na shamra shamra za mkutano mkuu, na hapa nimekutana na baba yangu msanii mzee. Shikamoo.
Marhaba, habari gani?
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu.
Habari za Dar es Salaam?
Namshukuru Mungu.
Umesafiri kwa treni bila shaka. Umeonaje miundombinu ambayo imetekelezwa na serikali ya awamu ya sita?
Kwa kweli ni jambo linalofurahisha sana. Kama nilivyoongea jana nikiwa kwenye treni, lakini bado mpaka leo naongea. Safari ya masaa 10 kwenda kusafiri ndani ya masaa 4 au 4 kasoro ni jambo kubwa sana. Unaona, ni jambo kubwa sana, ni matokeo ya siasa bora, safi na yenye hikma, yenye busara, yenye weledi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na jopo lake. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa na ya kupigiwa mfano.
Lakini mzee Mwogo Mchungu, tunaelekea kwenye uchaguzi. Unawapa maoni gani watu ambao wanakutazama sasa hivi?
Maoni yangu ni kwamba shamba jema huwa halikimbiwi. Shamba jema halikimbiwi.
Ndio.
Nini maana yake? Kila mwaka shamba unalima eka 2 na kila ukilima eka 2 unapata labda magunia 3 tu. Lakini sasa hivi eka 2 umepata magunia 8. Unataka uhame uende wapi? Kwa utamu huu uliokuwepo Tanzania wa miundombinu iliyokaa sawa sawa utawala wa Mama Samia, wewe utakumchagua nani zaidi ya yeye? Hakuna mtu mwingine, ni yeye tu. Samia mitano tena.
Samia mitano tena. Tunaelekea kwenye uzinduzi wa ilani mpya. Nini maoni yako na utaipokeaje ilani mpya ya Chama cha Mapinduzi?
Unajua mchakato ujao haulengwi jiwe. Mchakato ujao haulengwi jiwe. Lazima watu waione, unaona, isomwe, alafu ijadiliwe, ikishajadiliwa ndio ipitishwe. Bimaana inawezekana binadamu, inawezekana kukawa na sehemu ina kasoro, lakini mimi kwa jinsi nilivyokuwa na imani na Chama cha Mapinduzi, naamini kila kitu kitakuwa kimezingatiwa ndani yake.
Lakini na ilani iliyopita ya mwaka 2020 na 25 umeona mengi makubwa. Unaizungumziaje pia?
Unajua nikwambie kitu, ni kwamba kitu kilichokuwa bora kikiboreshwa kinakuwa bora zaidi. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Ilani ilikuwa bora, sasa wameiboresha, unafikiri itakuwaje? Hatari kubwa hiyo.
Nakushukuru sana baba.
Asante sana.